God.
Heshimu watumishi wa Mungu hata kama hasali kwako, hata kama usali kwake, muheshimu.
Respect them all. Even if they don't pray at your place, or you don't pray at their place,
Awe na watu 1000, awe anachunga watu wawili, mradi ni mtumishi wa Mungu, mpe heshima zake, utabarikiwa.
whether they have 1,000 people or only 2 people, as long as they're servants of God, respect them. You'll be blessed.
Sema amen.
Amen.
Mpe heshima na usiingie kwenye magrupu ya watu wanaosema vibaya watumishi wa Mungu.
Give them respect. And do not enter into groups of people that are talking against people of God.
Sizungumzii mimi, watumishi wote waliopo Kahama, Shinyanga au mtaa wako waheshimu, kwa sababu hujui ameitwa vipi.
I'm not talking about myself. All the servants that are in Kahama, Shinyanga, in your street, respect them, because you don't know how they're called.
Sema amen. Hujui nani amemuita, Mungu amemuitaje.
You don't know who has called him.
Kama ni wa Mungu ataendelea tu.
If it was of God, do not enter into a battle.
Usiingie kwenye vita isiyokuhusu, utaumia.
You'll be hurt.
Na hata ukikuta mchungaji wako amekazana madhabahuni, anaongea kinyume cha mchungaji mwingine, usiingie hiyo vita, wanajuana wao, wewe hayakuhusu.
Even if your pastor is speaking against another person, do not put yourself in it. It is not of you.
Sikiliza hapa, yatokee huko, endelea na Yesu, wala usimchukie, kwa sababu ukiingia kwenye hiyo vita utaanza kumchukia yule mchungaji.
Listen to what happened. When you enter into that battle, you start to hate that pastor.
Siku nyingine utakuta umeenda hoteli au mahali, unakuta wanakunywa chai pamoja, wewe ndio umeumia.
And you go to a hotel somewhere, they'll be drinking tea.
Wanajuana.
They know themselves.
Na wakati mwingine anamnena vibaya mchungaji mwingine kwa sababu kuna mshirika wake aliyekuwa na hela amehamia kule, zile hasira anazileta madhabahuni.
Other times, they will speak against them because there's a that has moved to. Now that anger and any servant that is speaking up against others at the altar is killing his own people unaware.
Na mtumishi yoyote anayezungumza kinyume cha watumishi wengine madhabahuni anawaua watu wake bila kujua. Unawasababishia laana,
You cause a curse on them.
ni kuua familia uliyoijenga.
It is to kill a family that you built.
Sema amen. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help us.
Mnong'oneze yako, mwambie usiingilie vita usiozijua, hujui chanzo chake. Pigia Yesu makofi. Wewe ukisikia bulldozer anasema vibaya, wewe usiwe na shida, sema amen. Hayo ni mambo yetu, usiyaingilie. Ukiingia wewe utaumia. Muulize Miriam. Miriam na Haruni wamemteta Musa pamoja.
As Miriam and Aaron, Moses is married.
Oh, Musa ameoa mke ambaye sio kibibilia na nini. Anayekuja kupata ukoma ni nani?
Miriam.
Haruni yuko fresh tu.
And Aaron was fine
Sema amen. Kwa sababu ana vazi la kitumishi, wewe una vazi la kukukinga.
because he has a priesthood garment, but you do not have a garment to protect you.
Unaingia kwenye laana usiyozijua.
You'll enter into a curse unaware.
Mambo ya watumishi wa Mungu waheshimu, wabariki.
Things of the servant of God, respect them and bless them.
Hata kama usali kwao, waombee, utabarikiwa.
Even if you don't pray, pray for them. You will be blessed.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Pigia Yesu makofi. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Nataka kuwa na baraka.
I want to have blessings.
Sitaki kutembea na laana.
I do not want to walk in curse.
Tembea na baraka duniani.
Walk with blessings in the world.
Na ukiwa na baraka, hata mtu akitaka kukuloga hata kuweza.
When you have blessings, even if a person wants to bewitch you, blessings will fight them.
Baraka zinapigana na wanaokulaani.
Right now is our time to